Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Matokeo ya ushindi kwa mpinzani wako ambaye ni bora na kishapata matokeo ya ushindi tena nyumbani kwako si jambo jepesi. Wakati hii wiki yote tunaizungumza mechi ya Young Africans na El Merreikh, tulizungumza namna ambavyo Yanga wanaweza kujisikia kuwa wako nyumbani kwenye nchi ya Rwanda kwenye uwanja wa Pele, na ndicho ambacho tumekiona. Na mi binafsi kwa jinsi ambavyo nimetazama mchezo, naamini Yanga hawajautendea haki huu mchezo. Yaani kwangu mimi nafikiri Yanga alitakiwa ashinde goli 4, goli 5 kwa sababu ya namna ambavyo El Merreikh walishindwa kuumudu ubora wa Young Africans. Ni kuna nyakati unasema pengine ni bahati haikuwa kwa upande wa Young Africans, lakini ubora wao umewasumbua sana El Merreikh. Nafikiri ni shambulizi moja tu ambalo lilikuwa linaelekea kama El Merreikh wangeweza kupata goli na yenyewe ilikuwa kwenye transition, lakini dakika nyingi sana ambazo wamecheza, man of the match unarudisha kwa golikipa wa El Merreikh ambaye goli la pili ameteseka kiasi ambacho yani, na unajua hajateseka kwa sababu amependa, ameteseka kwa sababu ya namna ambavyo Mzize amefunga hilo goli. Unaweza ukafikiri ni goli ambalo Mzize amefunga kiwepesi kama hujawahi kucheza mpira wa miguu, lakini kama ukijua namna gani ambavyo Mzize amemhesabia mlinzi wa El Merreikh na sehemu gani ya mguu ameweza ku freak ule mpira, ku press ule mpira, alafu wakati huu akiwa anajiposition yeye akiwa anasumbuliwa na mlinzi wa El Merreikh ambaye kimsingi energy ya yale maumbo ya wachezaji wa El Merreikh na aliyekuwa na mkaba mchezaji wa El Merreikh na Mzize vilikuwa vinatofautiana. Kwa hiyo Mzize alihesabu mwisho wa makadirio ya mlinzi wa El Merreikh ndio mwanzo wa yeye kupeleka kufanya tendo alotaka kulifanya. Yaani wakati nakuhesabia mimi kwamba okay, sasa hivi nakuita, najua sasa hivi utakuwa unataka kublock. Kwa hiyo kabla hujaenda kuhakikisha umeblock, mimi napitisha mpira kwenye njia tofauti na eneo lako unaenda kublock. Kwa hiyo wewe unaweza ukablock mbele, mimi napitisha mpira katikati yako. Unaweza ukawa unataka kublock chini, mimi nikapitisha mpira haraka kabla hujafika mguu wako chini. Na angalia sana anavyofanya, anambadilishia mwelekeo goalkeeper. Wakati mlinzi anaonekana kumaki kwenye near post ya goalkeeper, mlinda mlango alikuwa anaenda kuimaki far post. Kwa hiyo kadiri anavyomsogeza mlinzi, alikuwa anamsogeza mlinzi ili mlinda mlango azidi kuliacha goli kwenye upana mkubwa zaidi. Sasa hilo sio goli jepesi kufunga. Yaani goli la kwanza la Kennedy Musonda linaweza kuwa jepesi zaidi kuliko goli la Mzize kiufundi ukiliangalia kwenye namna ya ufungaji. Na hapa tuliongea wakati wa mapumziko kwamba Yanga bado anakosa yule mtu ambaye ni katili, ambaye anaweza akabadilisha nafasi tano magoli nafasi tatu zikawa magoli. Tumeona hii mipira amekosa mwenyewe, amekosa Max Nzengeli, amekosa Clement Mzize, amekosa Azizi, amekosa Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda.
Yani ingekuwa ni kama angalau hata zile nusu ya nafasi zinazopatikana wangekuwa wamefunga magoli.
Ndio.
Ndicho ninachokisema kwamba Young Africans pengine wangeshinda magoli 4 kwenda juu.
Sawa, kuna sababu ilifanyika pale ama ilifanywa na mwalimu alipotoka Mudathir Yahya na kumwingiza Kennedy Musonda. Kuna namna unaona alikwenda kubadilisha ule mchezo sababu yeye ndio game changer. Alifunga goli la kwanza, lakini pia safu ya ushambuliaji ya Yanga ikaonekana imeanza kupata makali. Unamwona Mzize anahitaji striker, I mean partner kuliko akisimama peke yake.
Kwa kuingia kwa Musonda kulikwenda kubadilisha kitu katika eneo la mbele. Kwa nini? Kutokana kwamba alivyoanza alianza na mfumo wa 4-2-3-1 akianza na striker mmoja katika eneo la mbele ambaye ni Clement Mzize. Na Mzize manake ukicheza katika timu ambayo unasimama peke yako katika eneo la mwisho ni lazima uwe na energy ya kutosha, lakini uwezo na maarifa zaidi jinsi ya kuwatoka mabeki, manake mabeki wote wanakuwa na kumaki wewe. Manake mabeki watatu wanne anajua wewe ndio mtu wa mwisho, watakukaba. Ina maana itatoa nafasi kwa wale viungo wa chini ambao watatu kuweza kufanya kazi hiyo. Ndio maana kuna muda mwalimu aliangalia akaona kwa asilimia 80 ama 70 El Merreikh wapo nyuma ya mpira. Kwa hiyo mimi sikuwa na haja kuwa na viungo wengi wakabaji, akaamua ingize striker eneo la mbele. Kwa hiyo akaingia na mastriker wawili.
Kennedy Musonda.
Kwa hiyo akawa na washambuliaji wawili katika eneo la mbele. Faida yake ni kwamba ukiwa na washambuliaji wawili Maanake mabeki atakuwa na uwezo mmoja kuweza kummaki mmoja, mmoja akawa huru.
Ndio.
Uliona mwanzoni pale kuna muda alikuwa Mzize anajikabidhisha kwa mabeki wa timu pinzani, akawa huru, Musonda akafunga goli la kwanza.
Ndio.
Goli la pili hivyo hivyo, kuna muda Mzize alikuwa na uwezo kutoka eneo lile la juu akaenda kutafuta mpira na kumwacha Musonda akiwa amekaa katika eneo la juu na kuweza kukabwa na mabeki watatu wanne. Kwa hiyo ikawa na faida kwa upande wa Yanga, ndio maana akafunga ile goli la pili. Kwa hiyo kitu ambacho kwa mwalimu alifanikiwa kimbinu, maana yake aliingiza mastrika wawili, kitu ambacho kwa mabeki wa El Merreikh wakawa na kazi kubwa sana kumkaba nani, wakajikuta namkaba mtu mmoja mmoja anabaki kuwa huru na wakaweza kufunga. Na ni kitu ambacho kwa mwalimu Gamondi uliona kuna muda sasa alimuingiza, hata kuna kipindi alimuingiza Zawadi Mauya katika eneo la chini, maanake kimbinu alifanikiwa kuliko kocha wa El Merreikh, kitu ambacho uliona inawezekana kwa Mzize akiwa na striker mwenzake anakuwa bora, na uliona hata kipindi cha msimu uliopita akicheza partnership na watu wawili, either yeye na Mayele, basi anakuwa anafanya vizuri, kitu ambacho kwa mwalimu aligundua, akaona kwa El Merreikh kukaa nyuma kwa muda mwingi ilikuwa na haina haja kukaa na viungo wengi ama wakabaji, lazima niingize watu ambao wanashambulia ili tuweze kufunga magoli, kitu ambacho alifanikiwa akapata goli hizo mbili na kuweza kuongoza mpaka katika raundi ya hatua ya kwanza.
Ndio. Haya, pasi ya Aziz Ki pasi na shaka itaimbwa sana kwenye goli la pili la Yanga ambao lilifungwa na Clement Mzize. Azizi anazidi kuonesha kwamba yeye ni bora kwa kiasi gani msimu huu, toka umeanza amekuwa na nyakati bora sana. Lakini Young Africans kwa ujumla wamecheza vizuri, kucheza ugenini vile na kupata ushindi wa goli 2-0, unamiliki mpira na kila kitu. Tuwape kongole. Tuwape kongole kwa kazi hiyo ambayo wameifanya. Sasa tunasubiri mechi ile ya marudiano ambayo itapigwa hapa Dar es Salaam wakiwa na faida ya magoli 2-0. Yapi ambayo umeyaona kwenye mechi ya Yanga, japo kwa uchache kwenye mambo kama matatu hivi ambayo umeyaona kwenye mechi hii?
Nimechokiona ni spirit ya Young Africans kipindi cha pili inakuwa juu zaidi kuliko kipindi cha kwanza.
Ndio.
Na nadhani ni mbinu za mwalimu kwamba kipindi cha kwanza kwa sababu bado ni mgeni, anatumia kusoma sana mchezo ili kipindi cha pili kama alivyoingia na kufanya sabu zikaenda kumlipa. Na ukiangalia mechi hata zilizopita nyuma kabla ya hii, kipindi cha pili Young Africans wanafunga magoli mengi sana kuliko kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nadhani ni mbinu ya mwalimu. Kipindi cha kwanza anaingia kwa approach ya kusoma mchezo wa timu pinzani, kuwasoma. Baada hapo anaangalia namna gani ya kufanya ili aweze kwenda kufanya sababu ya kuingiza baadhi ya watu uwanjani kama alivyofanya kwa kumtoa Mudathir. Nilishangaa sana sababu ndo nilikuwa naamini anaweza kuwaziwia El Merreikh pale kati, lakini nikaona amekwenda kutolewa. Kwa hiyo na kuingia Musonda, lakini ndo matokeo pia yakabadilika, akaenda kufunga bao la kwanza. Ni kitu ambacho kimenishangaza katika mchezo huu wa leo, lakini nadhani ni mbinu tu ya mwalimu namna amevyosoma El Merreikh. Kikubwa kupanda huo mlima wa mabao mawili ugenini kwa El Merreikh itakuwa ni ngumu sana kutokana na jinsi Young Africans wanavyocheza wanapokuwa nyumbani. Yaani ni bora ucheze nao ugenini kuliko kucheza nao nyumbani kwa jinsi wamevyoonyesha mechi hizi zilizopita. Kwa hiyo mpira unadunda, lakini sioni kwa sababu nimeangalia namna position mpira Young Africans wame position sana, wamewazidi El Merreikh.
Wamepossess.
Wamepossess, wamemiliki sana mpira kwa muda mwingi na wamelipa sasa tayari tunasema kisasi cha mara ya kwanza cha goli mbili walizofungwa kule Sudani tayari kimelipwa Rwanda.
Ama sema tu wamemiliki sana mpira.
Kwa hiyo mechi inayokuja mwalimu ana kazi ngumu sana kwa sababu tena Yanga wanatafuta kulipa tena kisasi kingine ili wawe juu kirekodi, kwa sababu mpaka hivi sasa michezo mitatu waliokutana na huu wa nne tayari Young Africans kapata sare tatu, sare mbili, wamefungwa mchezo mmoja na wao wameshinda mchezo mmoja. Kwa hiyo sare ni mbili, afu kila mtu kashinda mchezo mmoja mmoja. Kwa mchezo unaokuja utakuwa ni mgumu wa kuweka rekodi na pia Young Africans kwenda kutafuta kufuzu makundi baada ya muda mrefu kutoingia katika makundi.